Katika azma ya kurejesha hali kawaida katika soko la Toi hapa jijini Nairobi lililokumbwa na mkasa wa moto ambao uliwaacha wanabiashara bila chochote, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alirejea tena katika soko hilo na takriban mabati 5,000 hata baada ya kufurushwa wakati moto huo ulipoibuka. Sakaja amerejea siku chache baada ya mkasa wa moto kushuhudiwa katika soko hilo ambao uliteketeza vibanda na kuwaacha wafanyabiashara wengi bila maeneo ya kufanyia biashara. Sakaja katika ziara hiyo amesema ametenga milioni 100 katika kufanikisha ujenzi wa soko hilo upya pamoja na ukuta uwanja huo, akidai kuwa ni njia mojawapo ya ajira kwa vijana wa eneo hilo. Vilevile Sakaja amesisitiza dhamira yake ya kuwasaidia wafanyabiashara licha ya mapokezi mabaya wakati wa ziara ya awali.
Watu ya soko, last time nilikuja nikasema naleta msaada. Wale nilituma hawakusema niko kwa hiyo mpango. This time nimeleta mwenyewe. Sasa iko malori hapa ine, mabati karibu 5,000. Najua kuna ile pesa huwa mnalipishwa, si ndio hiyo? Mumeumia. Mimi nawasikilia, yani nasikia mmeumia. Nimesema kwa miezi 3 hakuna kulipa hata shilingi. Kuna watu tumepoteza walikufa. Nilisema hata kama iko mbaya namna gani, lazima nikuje nione niseme pole. Wale ambao walitupa mawe sina shida nao. Na vile walitupa mimi sikukimbia. Mimi ni mwanaume. Nilitembea kama Rambo.